Championi, hongera kwa kushinda.
Shukrani sana, shukrani sana.
Ilikuwa ni pambano la namna gani?
Ni jepesi, nilikuwa nafundisha. Kama waandishi wa habari mliniona nilipomaliza nikawa kama nachora. Nilikuwa namfundisha, ndio kufundisha umeajua. Kwa sababu yule bwana mdogo kabla ya aliwahi kuniona, sio kucheza na mimi, aliwahi kuniona nikicheza sparring ndani ya jimu yao. Sasa kwa jinsi nilivyocheza mimi nilijua. Unakwambia nyoka kutaka kumuua usimgonge mkia, mgonge kwenye kichwa. Kwa hiyo mimi sikutaka kumgonga kichwa siku ile, nikamgonga mkia. Sasa naona aliingia hamasa akasema huyu haniwezi. Sasa leo nimemdosoa kichwa.
Wakati pambano linaendelea, kuna nyakati ulikuwa unacheza, unatembea hivi, ni mbwembwe zako ama ni sehemu ya kumtia gazabu?
Zile ni tekniki za mwalimu. Alafu ukiangalia mimi ni bondia ambaye nimetoka kwenye nyayo za Hamis Mwakinyo. Alafu nikakulia kwenye mikono ya Hassan Mwakinyo, Champions one time. Kwa hiyo nina kila aina ya sumu. Yule mimi sitaka kumpiga kwa sababu yule tunacheza nyumbani. Kwa hiyo niliamua. Wewe unaonaje kwanza freestyle? Bondia gani aliingia kama hivi? Angalia atakaye kuja mwisho anafanana na mimi hafanani.
Umekulia kwenye mikono ama kwenye nyayo za Hamis Mwakinyo, lakini pia umepitia kwenye mikono ya Hassan Mwakinyo. Hawa watu sasa hivi kwa story ambazo zipo hawako sawa. Ni wewe ni mmoja kama familia.
Yes.
Ili kwako unazungumzaje kwa faida ya mchezo wa boxing?
Kwa mimi siwezi nikaingilia. Unajua haya ukiangalia kwenye box naweza nikachangia, lakini ukiingia ndani ni familia. Kwa hiyo so mimi nimetoka mbali, nimeenda kutafuta kitu. Na kama ningesema nikae kitako nifuatilie yale, sidhani kama leo watu wangefurahi hivi. Kwa hiyo mimi nilienda kuchukua kile kitu ninachokihitaji kilichonitoa Zanzibar mpaka Tanga. Yes.
Ukiambiwa uwashauri, nini ungewashauri ndugu wawili?
Kwenye ushauri kila mmoja atatoa ushauri. Ndugu ni ndugu tu. Shafahamu ndugu ni ndugu. Watapoamua, maana wao ndio waliamua bwana tukae hivi. Na baadaye na hakika wao wataamua bwana turudi tu.
Inasemekana ndugu wawili ukibese sehemu moja mwingine anakuchukia au anakutoa imekaje?
Hapana. Hapana, hapana, mimi nakataa kwa sababu mwisho ni juzi 2021, 22 hivi nilienda Tanga. Nikawa nafanya mazoezi kwa Hamisi Mwakinyo, lakini naenda kucheza sparring na Hassan Mwakinyo.
Akakukubalia bila noma.
Vizuri sana. Na ndio maana ukaona niko fiti.
Yaani bila noma.
Naona mpaka vidali mlikuwa mnaviona jana. Yaani niko fiti.
Neno lako kwa mabonde wengine ambao wanakutaka wewe.
Mimi sitaki kuwaambia neno. Waangalie. Waseme hapa tunaweza. Unajua ukitaka kujaribu kitu, ukitaka kujua kama mchuzi na chumvi lazima ufanye nini? Sasa ndio kicho mkuta mwenzao. Kwa hiyo nao wanataka na wakaribisha. Yes.
Bwana, mimi nataka uniambie kwamba ni bondia gani unamtaka sasa kwa daraja lako? Unafikiri ukimpata huyo wabongo wataenjoy?
Hapa baba nilikuwa natamani sana. Wapo mabondia wakubwa tu wenye kilo hizi kilo 70 mimi nimecheza. Mimi kilo zangu utaweti. Na nafikiri hii ni game yangu ya pili. Lakini Tanga nishacheza game 4 zote zilikuwa zijaingizwa. Kilikuwa ni kiwango. Mimi naweza kusema kiwango bora kiwa kijaingia. Kwa hiyo hii ni game yangu ya pili na viwango vyangu vinazidi kukua kila siku. Kwa hiyo bondia yoyote mzito wa welterweight na wakaribisha Kendo wa Rocks. Na hapo umeona umeshapata zari hapo hapo boss. Wewe hujaona? Ushapata zari hapa. Mimi kesho kutwa naweza kuhesabu maokoto.
Naogopa.
Kesho naweza kuhesabu maokoto.
Bwana mchanjo.
Mchanjo wa weight nyepesi. Kwa hiyo kilo 52 wale sijui wanacheza, atakuja kumuua yule. Mbona hapa kati zile zilikuwa zinapita zile? Risasi zile ndugu yangu.
Messi mchango. Messi.
Messi nishacheza naye sparring. Messi sio nikakubali yule ni mkubwa kwangu kwa sababu katika ngumi kabla yangu. Lakini kwenye ring kaka hakuna ukubwa. Lakini naye yeye anacheza kilo 52, 62. Mimi nacheza kilo 66. Akiamua kuja it's okay.
Kwa maana Mfaume na Mwakinyo walitamani itokee.
Mfaume hajui ngumi. Mimi namtaka Mfaume kwanza.
Ngoja.
Nilikuwa nimesahau namtaka Mfaume.
Kapteni wa Knuckles. Wewe ni kapteni wa Knuckles.
Captain ndo nani? Kwani sasa
Yaani Mfaume ni bondia ambaye anaongoza nako gym kubwa zaidi.
nimsikia kakaangu alisema kama yeye ana knuckles, sisi tuna manakos. Kwa hiyo yeye knuckles moja, sisi tukihesabu ziko knuckles 5 na huku 5.
Unaona mtaka.
Tena kama kesho Kendo Rocks na kocha wangu yupo Kendo Rocks.
Hebu muonyeshe madoido yako ulikuwa unafanya uwanjani.
Madaidi
Onyesha zile staili, hebu zile staili zako.
Mapafu ya mbwa yule.
kwanza yule anapigaga kama hivi. Sasa akipiga hivi wewe unamzamia. Unampiga unamweka.
Mapafu ya mbwa yule.
Mapafu ya mbwa ya kuku. Mapafu ya kuku yale sio ya mbwa. Yeah, anaficha anasema oh, Hassan Mwakinyo anavaa vikuku, anavaa vikuku.
Anapaka piko sijui gani
Anapaka sijui piko. Aliambiwa wewe kwani mwenyewe alimwambia akamwambia kwamba mamake yeye alimtafsiri vibaya, lakini akamwambia mamake alikuwa kungu. Hata sisi asilimia kwetu Wazanzibari wetu mama zetu makungu. Tunajua hii asili ya Hospitali wapi amekuja kipindi hichi. Kwa mimi siseme mengi, kama game ipo naomba mweke mpunga. Asanteni.
Ushindi huu una maana gani kwako?
Una maana mazuri sana. Kwanza nimshukuru Mungu kwa kunijalia ushindi huu. Nishukuru pia management yangu na timu yangu kwa ujumla na washabiki zangu kwa ujumla, kwa sababu mpaka sasa hivi mama yangu mzazi na baba yangu yani wapo macho wanaangalia hii shughuli. Kwa sababu nimeomba nataka kucheza ngumi, wakaniruhusu, wakaniambia mtoto pambana. Na nilivyoenda kwenye management yangu pia ikanikubali, haija nikatalia game. Nimekuja kwenye kamisheni ya ngumi, kamisheni pia imenikubali, na naipongeza sana kamisheni ya ngumi kwa kunisupport mpaka leo hii nimeweza kucheza ngumi hapa. Bila kamisheni na management yangu na timu yangu kwa ujumla, leo nisingecheza hapa ngumi.
Wakati unatoka nyumbani kwa baba na mama, neno gani la kwanza walikuambia siku ya leo ukiwa unakuja kwenye pambano hili? Ni nini walizungumza na wewe?
Waliniambia mwanangu, tukutakia ushindi mwema, kila laheri. Na pia shemeji yangu ambaye nakaa naye pamoja na kaka yangu wameniambia mtoto wetu nenda, maana mimi nakaa sasa hivi kwa kaka na shemeji yangu, ila ndo nipo kama mtoto wao. Niliwaambia mimi nataka kwenda kupambana, akaniambia poa fresh, sisi tupo na wewe. Na uhakika sasa hivi shemeji yangu na kaka yangu pia wapo macho wanaangalia hii mechi.
Mpinzani wako sasa alikuwa mgumu kwenye eneo gani akasababisha ushindi wa kumaliza kwa KO?
Mpinzani wangu ni mzuri, amejiandaa vya kutosha, na pia management yake ni nzuri, naipongeza sana timu yake vya kutosha kwa sababu amefanya mazoezi na amejaribu kukabiliana na mimi asipate KO. Na kweli sikuweza kupiga KO, ila nimeshinda kwa pointi.
Unadhani KO ilikuwa ina ugumu gani?
Ugumu wa KO ulikuwa kwa sababu pia mpinzani alikuwa ni mzuri, kwa hiyo sio kirahisi sana kumpiga KO.
Baada ya pambano hili sasa ni nini kinachofuata?
Kinachofuata hapa ni mwendelezo wa ngumi tu. Mimi sijaja kutangaza dini, nimekuja kumwabudu Mwenyezi Mungu na kupigana ngumi.
Eh bana, zungumza neno moja na wazazi walioko nyumbani muda huu akiwa wanakuangalia.
Asanteni sana mama na baba na dada zangu na kaka zangu kwa ujumla na timu yangu yote kwa ujumla na wote mnaonisupport na ambao bado hamjanisupport, naombeni kampani yenu. Mimi nipo na nyinyi siku zote.
Asante sana.
Asante pia.
Champion, kwanza pole na matokeo.
Asante sana.
Umepoteza mchezo. Unadhani kwako shida ilikuwa nini ambayo ilisababisha upoteze mchezo huu?
Ni kweli ni mambo tu ya kiufundi. Mechi nimecheza, nimeonyesha kiwango cha kutosha. Ni mambo tu ya kiufundi hapa na pale yaliweza kujitokeza.
Unadhani umepoteza kwa pointi? Ina maana kadri round zilivyokuwa zinazidi kwenda, kona yako ilikuwa inaona. Ilikuwa izungumzi na wewe kwenye huu ufundi ambao unauzungumza?
Inazungumza ufundi ulikuwa anauzungumzia, nimejaribu kucontrol kubadilisha mchezo, lakini haikuwa riski.
Unadhani nini kinachofuata sasa kwako?
Kinachofuata ni kujipanga na mazoezi makali na kujiandaa na pambano linalofuata.
Mpinzani wako amekusifia, anasema ni bondia mzuri. Wewe kwa ulivyomtazama yeye, alikuwa ni bondia wa namna gani kwako?
Ni bondia kama nilivyo mimi, kaandaliwa na management moja, naweza nikasema ni timu moja, tumetoka timu moja. Ile ni Machatu kubwa, kuna Machatu A na kuna Machatu B. Yote ni hiyo moja ambao walimu wote mimi nimechezea.
Kupigana na bondia ambaye anatoka jimu moja kama hivi inakupa ugumu kiasi gani?
Nanupa ugumu na changamoto iliyokuwa juu kubwa sana, kwa sababu ni upinzani mkubwa sana. Ni bora jimu tofauti, naweza nikasema hapana upinzani kushinda timu moja.
Wewe ni unatokea A au B?
Mimi natokea B.
Ina maana wewe uko chini yao.
Ndio, lakini wote nimecheza na wote ni walimu ambao wote wamenifunza vyuo vimoja, isipokuwa vilipotofautika tu paka hapana umbali, nikafuata palipo na ukaribu ambapo ni mtaani, kwamba nyumbani patabaki ni nyumbani, hapawezi kukimbilika.
Zungumza na mashabiki wako baada ya kupoteza pambano hili.
Mashabiki wangu niwape pole kama ninavyojipa pole mwenye wangu, na waahidi nitazidi kujiandaa na matokeo na mechi zinazokuja.
Asante sana.
Ndio.